Familia moja huko Libisil, eneo la Kajiado ya Kati, inaomboleza kifo cha msichana wa miaka 10 aliyefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa baada ya kuumwa na mbwa koko. Tukio hilo limezua ghadhabu miongoni mwa wakazi ambao sasa wanatoa wito kwa maafisa husika kuchukua hatua. Wakazi wanasema hili si tukio la kwanza kutokea. Mwezi uliopita pekee watu watatu walipoteza maisha baada ya kuvamiwa na mbwa, huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha. Afisa wa matibabu ya mifugo eneo hilo, Daktari Melita Leina, amethibitisha tukio hilo akisema chanzo ni uhaba wa chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Anasema kundi la matibabu wameanza kudhibiti hali hiyo na kuwahimiza waliong'atwa kutafuta matibabu ya haraka.
Huyo mtoto alikuwa anaenda shuleni, wakapatana na umbwa kwa compound, ikamuuma. Nikampeleka hospitali, hakupata matibabu, nikaambiwa dawa hakuna. Pesa ni mingi nimetumia wenye wanasimamia wanyama, sijaona usaidizi wowote, na sasa mtoto wangu ni marehemu.
Tuko na hofu sana na hatujaona hatua yoyote imechukuliwa, kwa sababu hiyo masaa aliumwa ndio wanaendanga shule, na hata wangu mwenyewe, hata mimi niko na uoga kwa sababu sijui wanaweza toka wapatane nazo.